Na Baba. Sawa? Tunapaswa tuweze kuongea na Baba. Unaongeaje na Baba? Je, unaongea baba, ujambo, habari za asubuhi? Wewe unaongea naye hivyo?
Hapana.
Unamwambiaje asubuhi? Ukikutana naye tu asubuhi umeamka, unamwambiaje?
Shikamoo baba.
Wow, shikamoo baba. All right. Sasa hapa tunaenda kujifunza namna tunavyoweza kuongea na Baba, na tunaye Baba, na kwa Kiingereza anasema talking to daddy, not a father, it's a daddy. Hallelujah. Daddy ana tofauti na baba. Daddy ni tofauti na father. Father ni baba tu yoyote tu, lakini dad, daddy ana upendo. Hallelujah. Daddy akija nyumbani watu wanafurahi, wanasema dad, dad, dad. Lakini father akija, nani hapa? Nani amejamba? Watu wote unaogopa, unakimbia, unasema baba, kama ulikuwa unaangalia katuni unawahi, unaenda kujificha, unajifanya unasoma haraka haraka. Lakini dadi akija, dadi akiwa anafanya vitu vyake nje, mtoto anakuja vizuri, anamshikashika, anataka acheze naye. Dadi anasemaje? Ngoja kwanza tutacheza baadaye. Na baadaye kweli dadi anaamua kuacha muda, anacheza na wewe. Unaona, dadi akija unafurahi, unatamani akuogeshe, unatamani ucheze naye, si ndio jamani? Lakini father, father anakuwa makonzi. Father anaweza kukubinua, piga kufinya pua hivi. Oh. Father mkali, lakini dadi ana upendo. Dadi hata akikuchapa fimbo zake haziumi sana, haziumi sana. Kwa sababu fimbo zake ni za upendo, ni za upendo. Kwa hiyo tunapoambiwa kuongea na dadi, maana yake baba yetu wa mbinguni, Paulo anasema anaitwa Aba. Anaitwa nani?
Aba.
Aba. Aba. Aba ni neno la Kiyunani linalomaanisha baba, na baba huyu ni dadi. Unaona, dadi analeta zawadi nyumbani, lakini father haleti zawadi, anaacha tu hela kwa mama, anairusha kule. Anasema utajua mwenyewe, nitanunua mabegi, sio nataka kufunguliwa, utajua mwenyewe, bana budget, bana budget. Huyo ni father. Lakini dadi anasema tu, kwani unataka nini? Begi, haya, nini tena nyingine? Madaftari, haya, nini tena kingine? Soksi, haya, nini? Pichu, haya, ndio anakununulia. Unaona? Kwa hiyo dadi ni mzuri. Hebu piga makofi kwa dadi. Yes. Lakini father bwana sio mzuri sana. Kwa hiyo wiki hii tutaenda kuangalia namna ya kuongea na dadi, namna ya kuongea na baba, na hiyo inapatikana katika kitabu cha Mathayo 6, ambapo wanafunzi walijiuliza wakasema, utufundishe kuomba. Akasema nitawafundisha kuomba. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaangalia sala ya Bwana ilivyo. Haleluya. Somo letu linasemaje? Somo letu linasemaje?
Sala ya Bwana. Sala ya Bwana.
Sala ya Bwana. Safi. Somo letu linasema sala ya Bwana. Chukua. Ehe, tumesema fungu linatoka wapi fungu? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Ehe, shika hii. Ehe.
Mathayo 6.
Si nakumbuka mwingine, Mathayo 6 mstari wa ngapi? Tumesema wa 9, si ndio? Tumesema kuna tofauti ya dad na father. Unaona kama huyu mimi kwake ni dad. Unaona anasema tu mimi nakukalia tu hapa. Na tumesema kwamba kuna tofauti kati ya baba ya father na baba ya dad. Unafanyaje? Father unampenda, unatamani ukimbie. Unatamani ukimbie, si ndio? Lakini dad akija unatamani umuwao, si ndio? Hiyo ndio tofauti kati ya father na dad. Mtoto mzuri yuko pale nyumbani, tumejifunza namna ya kuongea na baba. Baba tukiongea naye hatupaswi kukasirika au kunji ndita.
Unafurahi, unaongea naye kwa upendo, unamwambia baba za huko, baba unasafiri, baba utaniletea nini, utaniletea nini baba? Baba anakwambia nitakuletea zawadi, na kweli baba analeta zawadi, lakini father akisafiri akija, anaweza kujikuta amesahau, na ukimlazimisha anakufinya, anasema hujui kuongea na wazazi wewe, pumbavu, finya kabisa kwenye makalio. Lakini daddy hana hiyo. Mungu wetu ni daddy, anatupenda, anatujali, anatupa ulinzi wake, anatuangalia. Daddy wetu ambaye yuko mbinguni kila wakati anatuangalia, kama tumelala anatuangalia, kama kuna watu ambao wanatujia anatuangalia, anatuambia tuingize vitu ndani haraka. Daddy anatulinda, daddy anatuongoza. Daddy ni kama bouncer fulani ambaye anataka kutupa usalama. Tumejifunza leo, tunakaribisha kesho ujifunze na sisi somo la kesho linaloanza vizuri, Baba yetu uliye mbinguni. Fumba macho tuombe pamoja. Baba Mungu, asante kwa kuwa wewe ni daddy. Daddy anajali na kwa kweli unatujali. Tunaomba utujali na uwajali hao watoto kama unavyofanya kila siku. Ufundishe wazazi kuwa daddy ili kusudi waweze kuwapenda watoto. Na Bwana, tunaamini ya kwamba kesho utakuwa pamoja nasi tukifurahi, tukijifunza pamoja. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki. Waambie bye. Tunaingia kwenye michezo sasa.